Taarifa ya nne. Taarifa ya nne na kuletea mimi hapa. Hebu tuangazie wanawake huko Serengeti. Wanawake wamekosa utulivu wa kifamilia kwa sababu, naongelea wilaya ya Bariadi, maeneo yale ambayo yanazunguka mbuga ya wanyama, hifadhi ya taifa ya Serengeti. Hofu yao ni kwamba waume zao wanatumia muda mwingi kwenda kulinda huko tembo wasi.
Kulinda tembo.
Kwa hiyo wao wanakosa utulivu kwa sababu hana amani na baba.
Ngoja ngoja, rudia hapo, rudia hapo, rudia hapo.
Wapi?
Kwa hiyo utulivu, kina baba wasababisha utulivu hapo. Sasa wakienda huko utulivu unakosekana.
Ndio. Sasa mimi najua baba kaenda kushindana na tembo huko na gani kama atarudi ama harudi. Lazima nikose utulivu.
Kina baba.
Kwani unajisikiaje?
Nimeona kaka baba na umuhimu wao.
Kwani ulikuwa hujui kama wana umuhimu?
Kuna wengine wanakaa baba kitu nenda talala huko hata au tena huyo tembo akupiga na mkonga wake ufilie huko huko.
Sasa
Kumbe kuna utulivu unakosekana nyumbani. Kina baba.
Pasco Michael anayo taarifa zaidi kutoka huko Bariadi, Simiyu.
Tembo kuvamia makazi, kubomoa nyumba na kula akiba ya chakula ili kunusuru hali hiyo, wanaume kuwa walinzi wa wanyama hao.
Kwa maana ikifika saa 12 kuelekea saa 1 baba anaenda kulinda tembo. Kwa hiyo tunapata shida sana kupata taifa la kesho.
Hao wanaume wa maeneo haya hawalali ndani, wake zao wanalala peke zao.
Mwarobaini wa tembo unapatikana baada ya halmashauri ya Bariadi kuridhia shule taraji ya wasichana Matongo kuwa chuo cha wanyamapori.
Lengo la mradi huu ni kuwa chuo kitasaidiana na idara au taasisi zingine za wanyamapori kudhibiti wanyamapori wanaoingia katika makazi ya wananchi, na hivyo ni imani ya halmashauri ya wilaya ya Bariadi kuwa athari hizo zitapungua.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Dastan Kitandula anafika katika shule hiyo kujionea miundombinu na kisha kuzungumza na wananchi wa kata Matongo katika kijiji cha Saralia na kueleza mikakati ya kukabiliana na tembo ukiwemo utoaji wa mafunzo kwa askari jamii.
Chuo hiki na vyuo vyetu vingine tutaongeza kasi ya kufundisha askari wa vijiji, askari wa jamii, ili jamii yenyewe iwe na askari karibu na makazi yao ambao watatumika kudhibiti changamoto hizi za tembo. Na katika mwaka huu tunakusudia kufundisha zaidi ya askari wa vijiji 360 kwenye wilaya 16 ambazo zina changamoto hii.
Mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga anazungumzia kuchelewa kwa fidia kwa wananchi.
Kuchelewa kwa malipo nilikudokeza ulipokuja mara ya mwisho. Hapa kuna watu wana miaka miwili mitatu, taarifa zimeenda wizarani lakini hawajawahi kulipwa. Na mimi hapa nina zaidi ya watu 500 hapa hawajawahi kulipwa. Najua wamelipwa baadhi ya watu, lakini idadi kubwa ya walioharibiwa nyumba, mazao hawajawahi kulipwa. Hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nishasusiwa maiti hapa.
Wananchi wanashukuru kwa uwepo wa chuo hicho.
Sasa wananchi waishio kando kando mwa hifadhi kwa ujio wa chuo hiki ambao kinaenda kufunguliwa sasa, watu watalima mazao yao, wataivisha na hatutapata tena majanga ya tembo.
Pasco Michael, TBC Bariadi.
Asante Pasco Michael kutoka huko Bariadi. Kwa kweli chuo ni muhimu kiwepo, mafunzo yatolewe ili ambao sasa wamepata elimu na mafunzo wakafanya hiyo kazi ya kulinda, kuzuia tembo wasiende kwenye makazi, ili wale wa baba wabaki na familia zao.
Kina mama wasilale peke yao. Mimi kanala peke yao.
Watakosa taifa la kesho. Kuna mmoja nimesikia.
Taifa la kesho.
Sasa ndio nilikuwa sijaelewa vizuri huo kukosa utulivu ulikuwa ni kwa namna gani?
Utulivu. Ala, utulivu mpaka.
Mimi nidhani wana hofu kwamba baba atapigwa na tembo kule. Lakini pia na yenyewe ni moja ya hofu ambayo walikuwa nayo.
Ndio utulivu.
Ni wanawake wa Serengeti, wanawake wa Bariadi wanaonekana kweli ni wanawake ambao wanafahamu, wanatambua mchango wa waume zao na baba watoto katika familia zao, wana upendo na wanatamani wa pamoja washirikiane kujenga familia zao.
Wana upendo.
Kwa hiyo serikali bila shaka kuwepo kwa chuo hicho, tumesikia pia na baadhi ya wananchi wakisema itakuwa ni msaada.
Kina baba mnapendwa jamani.